Assalamu alaikum. I wanna wish you all happy Ramadan. Na leo ni chungu cha 9, cha 10, no, sijui cha 7, sijui cha 8, but I wanna wish you all mfungo mwema Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie funga zetu ziswi zina baraka, zikawe sababu za kutuingiza peponi, lakini pia zikatufungulie pale penye uzito, zikatujalie heri, mafanikio, neema, penye ugumu kwenye kazi zetu, kwenye shughuli zetu, kwenye maisha yetu, kwenye kila kitu. Mwenyezi Mungu atuwekee heri na baraka. Funga zetu hizi zikatusaidie, zikatuongeze upendo baina yetu sisi na familia zetu, watu tunafanya nao kazi.
Yo bana, kama ulivyomsikia msanii Diamond Platnumz hapo anasema kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni moja kati ya mwezi ambao kimsingi una vishawishi vingi sana pale linapokuja swala la kwamba wewe umetulia, upo kwa ajili ya kutubu madhambi, lakini pia kuhakikisha kwamba unakaa karibu na Mola wako. Lakini hapo hapo pia vishawishi vinakuwa vingi sana kulingana na namna ambavyo pia lifestyle yako ilivyo, lakini pia the way ambavyo una watu ambao wanakuzunguka. Sasa unaweza ukadrop comment yako hapo kwa hichi ambacho Diamond amekizungumza. Je, kwako wewe kama umefunga huko nyumbani, huu mwezi kwako una vishawishi vingi kiasi gani? Drop comment yako hapo, lakini pia nikusihi tu kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe hapo mapema ili twende sawa. Sasa kama nilivyokuambia bana, actually leo ni tarehe 10 mwezi Machi 2025 na ndo mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa lazima pia kwa ndugu zangu wa Kristo, lakini pia kwa Islam ni mwezi wa Ramadhani. Na ukiwa unaangalia huu mwezi kimsingi unakuaga siku zote ni mwezi ambao haunaga kwanza kurupushani nyingi, lakini pia ni mwezi ambao still unakuaga umepoa, yani watu wapo nyumbani mara nyingi. Hata ukienda sehemu za starehe sasa hivi ni nadra sana kukuta watu wana enjoy, wana have a part, kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Diamond Platnumz mara kadhaa pia tunaonaga ukishakuaga umefika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mara chache sana kuona kwamba anaachia project au kuona kwamba labda ana tamasha ambalo analifanya either ndani ya nchi au nje ya nchi. Lakini pia tumeona siku ya jana Diamond Platnumz alienda kutumbuiza huko Same Ruangwa mkoani Kilimanjaro, ambapo imefanyika moja kati ya hafla kubwa kabisa ambayo ni ya kiserikali, ambapo tumeona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa akizindua mradi wa maji Same Mwanga Korogwe mkoani Kilimanjaro, na imekuwa ni moja kati ya performance ambayo ameifanya. Pia tumeona ni kama imemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Still pia tuliona yeye mwenyewe alisema kwamba ameperform akiwa amefunga, ameperform yeye mwenyewe, lakini pia tumeona ameperform msanii wake D-Voice Genie na imeenda viral sana the way ambavyo pia amefanya kitu kikubwa. Sasa nataka tu discuss hapa kwa namna ambavyo pia unaona, lakini pia maoni yako kulingana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Unahisi kwenye ukishafikaga mwezi kama huu wa Ramadhani, unahisi ni vitu gani ambavyo pia wasanii wao wanafanya kuhakikisha kwamba hata vile vitu ambavyo huenda watavifanya watu wengine watawatafsiri vibaya, waone kama wanaenda kinyume na misingi au maadili ya mwezi wa Ramadhani? Unahisi vitu gani muhimu wao wanavifanya? Shows kama hizi labda zikitokea za serikali wasiende kufanya, au ikitokea mwezi mtukufu kama huu labda promoter ameandaa show, ameweka mkwanja wa kutosha, hata milioni 500 uende ukaperform tu ndani ya dakika 2 ukatae kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia mara kadhaa nimeona wasanii wengi wa Bongo Flava inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani wamekuwa wakiwekaga mambo yao kando. Lakini pia nataka nikurudishe mwaka mmoja uliopita 2024 mwezi na kipindi kama hichi, mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuliona mwanadada Official Zuchu, yeye ni kama alijiondoa kabisa kwenye mtandao wa Instagram kwa siku kadhaa, lakini baadaye tukaona mwezi mtukufu wa Ramadhani ulivyoisha akaendelea na harakati zake zingine zote. Sasa kipindi Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram amejirekodi akizungumzia namna ambavyo pia sasa hivi watu wanatakiwa wafanye vitu kuhakikisha kwamba wanaepukana na vishawishi kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia vitu vya msingi ambavyo ndugu Waislamu wanatakiwa wazingatie kuhakikisha kwamba vitu kinyume kabisa na misingi ambayo imewekwa ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumeona comment za mashabiki zimekuwa nyingi sana, lakini pia tumeona watu wengi wamekuwa wakimpongeza kwa namna ambavyo ikifikaga mwezi kama huu basi huwa ana pay attention kuhakikisha kwamba anakaa karibu na Mola wake. Sasa siku ya jana pia baada ya msanii Diamond Platnumz kwenda kuperform kwenye hafla hiyo ambayo ya kiserikali kama nilivyokuambia huko Same Ruangwa mkoani Kilimanjaro, tumeona comment pia zimekuwa nyingi, watu wakianza kujiuliza imekuwaje tena Simba la Masimba Dangote anaenda kuperform huku amefunga, na baadaye tena tunaona pia watu wanasema kwamba mwamba hachoki, hapumziki au vipi, kwa sababu tumeona performances zimekuwa nyingi sana kipindi ambacho pia hatujaingia kwenye mwezi wa mfungo wa Ramadhani, lakini still bado anaendeleza gudurumu. Na yeye siku zote alishasemaga kwamba linapokuja swala la kufanya kazi basi waga anajidhatiti kabisa kuhakikisha kwamba anafanya kazi kisawasawa, lakini pia kuhakikisha kwamba anatoa kile kitu ambacho wewe na mashabiki zake wanatamani kukisikia kila siku kutoka kwake. Sasa moja kati ya story pia ambayo ina trend ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Snapchat alishare video akiwa yupo kwenye ndege akiwa na msanii wake D-Voice Jini, pia akasema kwamba meneja wa WCB Wasafi, namzungumzia Kim Kiando, ni kama aliwatelekeza. Sasa ukawa umefika muda wa kufuturu bana, na baadaye tukaona katika story 1 2 3 akiwa kwenye ndege D-Voice pamoja na mlinzi wake namzungumzia Onesmo, wakawa na discuss namna ambavyo wanaweza wakafanya, watafuturu kule kule Kilimanjaro au wavumilie mpaka meneja aje na madancers waungane warudi da waende wakafuturu nyumbani. Na that time pia tukaona waka solve namna ambavyo walifanya, pia meneja akaja wakafika da na tukaona michongo mingine ikaenda poa sana. Sasa mambo yamekuwa mengi sana, ujue kuna watu wengine wanajiuliza Diamond ni kama bado anaendelea kutoa ahadi za uongo au vipi? Kwa sababu nataka nikurudishe miezi kama miwili iliyopita, kipindi kile ametease akasema kwamba anaweza akaachia album ya Bongo Flava kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baadaye hatukuona album yoyote mpaka still right now hakuna taarifa zote ambazo zinakanusha kwamba hiyo album itatoka au vipi, lakini still alituambia kwamba kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anaweza akatu bless project yake ya Holiday, wimbo wa Holiday Remix ambao alikuwa amemshirikisha humu ndani, amepewa verse Rick Ross, lakini pia Harry Harrison msanii kutoka South Africa pale. Lakini tukaona mambo yakawa mengi, still project nyingi, shows hapa katikati, tena tukapata ugeni mkubwa wa tuzo za Trace Music Awards. Kwa hiyo huenda vitu kama hivyo havijafanyika, na still tutegemee huenda baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha tutapokea project nyingi sana na surprise zitakuwa nyingi sana kutoka kwa wasanii wetu, na namna ambavyo pia watakuwa wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanatupa burudani ya kutosha au vipi? Sasa mimi na wewe mshikaji wangu, kila siku ni jukumu letu hapa kukutana na kupeana stori zote hizi za kiburudani, lakini pia kuhakikisha kwamba hata ukiwa maskani umechill, unaendelea kuhesabu vyungu au vipi, basi unakuwa moja kati ya mtu ambaye unaburudika na unakuwa updated kila siku pale ambapo tunakutana hapa na kujuzana stori zote hizi za kiburudani. Bana, hii ni Bongo East, mshikaji wangu, make sure umesubscribe hapo chini kwenye chini ya video hii, pia uka drop comment yako, utakuwa umetisha sana. Lakini pia ukiturn on notification utakuwa umetisha kinoma, kwa sababu pale ambapo tunakuwa tunakudondoshea story kama hizi, lakini ambapo tunakuwa tunakuletea update zote za kiburudani, basi wewe unakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mapema sana. Hivyo ni kusihi tu ufanye hivyo mapema ili usiwe unapitwa na vitu kama hivi. Lakini pia usahau kutufuata au kutufollow kwenye kurasa zetu zingine zote za kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, tunatumia jina moja tu la Bongo East. Utakuwa umetisha sana. I go by the name Bounce right here. See you next time. Pull up.